Ashkuru jidan alladhi khalaqa samawati wal ardi thumma khalaqa al-insana wa bainahum alladhi wahida qad jahalaka yuhalis wal insana ismuhu Yasua al-Masih. Shahadu anna la ilaha ila Yasu wa burus rasulihi. Ama baad. Nimetamka kwa ulimi na kushuhudia kwamba hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila Yesu, na kwamba Paulo ni mtume wake. Na nimetamka kwamba yeye Yesu ndiye muumbaji wa vitu vyote ikiwemo na wanadamu. Kwa wale wasionifahamu, mimi naitwa Ustadhi Mwalimu Daniel, ninaishi Dar es Salaam, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu leo niko hapa Arusha, na hususan katika mnakasha huu, mnakasha muhimu sana katika maisha yetu kama wanadamu, katika mada hii ya leo inayohusu ni kitabu gani kati ya Biblia na Qur'ani kinachofundisha science. Mimi toka mwanzo ninataka niweke nukta hii ili iweze kueleweka, kwa sababu Qur'ani ni kitabu kilichokuja baadaye baada ya kuwepo Biblia. Maana yake kwa kauli hiyo tu mjadala umeisha. Ninamaanisha nini? Ninachokwenda hapa kuthibitisha ni ile tu kukuonesha kwamba kama ni matukio ya science, Biblia ishayaeleza yote, haijaacha kitu. Na Biblia imeeleza matukio ya kisayansi mengine ambayo hata Qur'ani iliyokuja baadaye haijawahi kuyagusa na wala haitayagusa, kwa kitendo cha Qur'ani kwamba ni kitabu kilichokuja baadaye baada ya Biblia. Baada ya maneno hayo, ninakwenda kumshukuru Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu katika ukumbi huu. Tuko mahali hapa, tunahitaji kwenda kujifunza kweli yako kuhusiana na nyanja ya science, ili wewe Mungu kapate kutukuzwa kwa uumbaji wako, katika jina la Yesu, amen. Mimi naomba nianze hivi. Kwa mujibu wa kitabu cha Biblia hii hapa, kitabu hiki sio cha science. Ninarudia tena, Biblia sio kitabu cha science, ila Biblia hii inaijua science yote. Ninarudia, Biblia hii sio kitabu cha science, ila Biblia hii inaijua science yote. Kama ndivyo, Biblia basi ni nini? Hili ni neno la Mungu, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana, ambavyo sayansi baadaye ndio ikaanza kuja kuvielezea, lakini wakati tayari Mungu ndani ya Biblia alishaviumba na kuviweka. Ndio maana nakuambia Biblia sio kitabu cha sayansi, lakini Biblia inaijua sayansi yote. Ni hali kadhalika hata Mungu wa ndani ya Biblia, Mungu Yehova, yeye sio mwana sayansi, ila sayansi yote anaijua. Yeye yuko juu ya sayansi. Narudia hapo, Mungu wa ndani ya Biblia yuko juu ya sayansi. Sayansi inaweza ikakosea, lakini yeye Mungu huyu wa ndani ya Biblia hakosei. Sayansi inaweza ikakosea, lakini Mungu hawezi kukosea. Ninaweka utangulizi huu ili tuweze kwenda sawa sawa. Baada ya utangulizi huu, hebu naomba niisome Qur'ani sasa. Ngoja niisome Qur'ani sasa. Nasoma katika Surat Al-Ankabut. Nasoma Surat Al-Ankabut ile aya Ya 40, nasoma aya ya 46. Aya hii, Mungu wenu Waislamu mnayemwabudu, kuna jambo ambalo anawaonya na anawatahadharisha. Ninanukuu baada ya udhu billahi minash shaitani rajim, anasema hivi: wala msijadiliane na watu wa kitabu ila kwa njia iliyo nzuri kabisa, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Nasemeni, tumeamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja, na sisi ni wenye kusilimu kwake. Qur'ani inakuambia wewe Muislamu kwamba usijadiliane na watu wa kitabu ila kwa njia iliyo nzuri kabisa. Mimi ninatoka miongoni wa kundi la watu wa kitabu, ni Mkristo. Kwa mujibu wa watu wa kitabu ni Wayahudi na Wakristo. Mimi ni Mkristo. Qur'ani inakuagiza wewe Muislamu, unapojadiliana na mimi, jadiliana katika majadiliano yaliyo mazuri. Na majadiliano yaliyo mazuri ni yale yenye kupelekea kwenye ukweli pasipo kupendelea. Leo nukta yetu inaongea habari ya science. Mimi nitaenda kueleza science jinsi Biblia inavyoieleza, na baadaye nitasikiliza upande wa pili, lakini Qur'ani imeshaonya jambo hilo. Naomba nianze ndani ya Qur'ani hii, naenda kusoma katika surati Hudi sura ya 11. Wewe unayefuatilia hata kwenye mtandao, kama na Qur'ani yako na wewe fungua, na nyie mlioko kwenye ukumbi hapa fungua Qur'ani sura ya 11, nitaenda kusoma aya ya 7. Inasema hivi, sura ya 11 nitasoma aya ya 7. Inasema hivi: na yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi katika siku 6, na kiti chake cha enzi kilikuwa juu ya maji, ili akufanyieni mtihani, ajulikane ni nani miongoni mwenu mzuri zaidi wa vitendo. Na wewe ukisema, nyinyi hakika mtafufuliwa baada ya kufa, wale waliokufuru husema hayakuwa haya ila ni uchawi ulio dhahiri. Hapa panaongelea habari ya nyakati 6, kuumba mbingu na ardhi katika siku 6. Lakini swali linakuja, je, kabla ya Qur'ani kusema Mwenyezi Mungu kaumba mbingu na ardhi kwa siku 6, Biblia haikutaja habari ya siku 6 kabla ya Qur'ani? Jibu ni kwamba imetaja. Wapi imetaja? Kwenye kitabu cha Kutoka ndani ya Biblia. Sasa kitabu cha Kutoka ile sura ya 20, naenda kusoma hapa kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 11 inasema hivi: maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya 7. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Miaka mingi habari ya siku 6 kuumbwa mbingu na ardhi ilishatajwa ndani ya Qur'an. Kwa Qur'ani ikija kuongea habari ya siku 6 ni marudio, inakuja kurudia kile ambacho tayari Biblia ilikwisha kisema. Lakini Qur'ani haishi, katika Uislamu haishi hapo. Hizi siku 6 tulizozisoma, Qur'ani inajikanganya. Mnisamehe kwa kusema neno hilo kwa sababu sina neno jingine. Inajikanganya. Naomba nikasome namna Qur'ani inavyojikanganya. Katika sura ya 41, huku tumesoma siku 6. Naomba nikasome sura ya 41. Sura ya 41 nitasoma sura ya 41, nitasoma aya ya 9 mpaka ya 12. Sura ya 41 aya 9 mpaka ya 12. Wale mnaofuatilia Inasema hivi: sema hivyo nyinyi mnamkanusha aliyeumba ardhi katika siku mbili na mnamfanyia washirika, huyo ndiye Mola wa walimwengu wote. Hapa panaongea habari ya kuumbwa ardhi siku mbili. Aya ya 10, na akajalia humo milima juu yake, na akabarikia humo, na akakadiria humo chakula chake katika siku nne. Haya ni sawa kabisa kwa wanaouliza. Manake hiyo ardhi imekuja kukamilika kuumbwa siku nne, na zile siku mbili za kwanza tayari tuna siku sita. Tunakwenda aya 11. Kisha akazielekea mbingu na zilikuwa moshi, akaziambia hizo na ardhi, njoni kwa hiari na kwa nguvu. Vyote viwili vikasema tumekuja, nasi ni watiifu. Aya 12. Basi akafanya mbingu saba kwa siku mbili, na akazipangia kila mbingu mambo yake, na tukaipamba mbingu ya chini kwa matana kwa ulinzi. Hichi ndicho kipimo cha Mwenyezi Mungu mwenye ujuzi. Ardhi siku mbili, alafu tena ardhi siku nne, mbingu siku mbili, jumla siku nane. Lakini Korani 11:7 siku sita, ambayo siku sita ndio ambayo Biblia ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 11 panasema Bwana aliziumba mbingu na nchi kwa siku sita. Sasa kwa nini ninasoma nukta hii rafiki zangu? Hapa nina tafsiri ya Sheikh Yusuf Ali. Sheikh Yusuf Ali ni miongoni mwa mashehe maarufu waliotafsiri Qur'ani kutoka katika Kiarabu kuja katika Kiswahili. Anasema nini kuhusu aya hii? Anasema nini? Anasema hivi: this is a difficult passage describing the primal creation of our physical earth and the physical heavens around us. Anaanza anasema hiki kitendo cha Qur'ani kusema mbingu na ardhi, kwanza ardhi imeumbwa siku mbili, alafu zikaja nne, alafu tena mbingu ikaja siku mbili. Anasema kifungu hiki ni kigumu, hakieleweki. Kwa nini? Kwa sababu huku chini anaendelea anasema hapa maana yake siku nane. Mbingu gani na ardhi iliyoumbwa kwa siku nane? Na sio huyu tu sasa Yusuf Ali, nimemtafuta na mwanasayansi wa Kiislamu, ana kitabu chake hiki hapa. Huyu anaitwa Maurice Bucaille, The Bible, the Quran and the Science. Hata rafiki yangu Kimweli anamtegemea sana huyu. Nataka nisikilize huyu mwanasayansi mkubwa wa Kiislamu anasema nini kuhusu swala la uumbaji. Anasema nini katika ukurasa wa 137? Ukurasa wa 137. Okay. Anasema hivi, ninamnukuu. Anasema, in the two passages from the Quran quoted above, reference was made in one of the verse to the creation of the heavens and the earth. Yani sura ya 7 aya 54, and elsewhere to the creation of the earth and the heaven, sura ya 41 aya ya 9 mpaka 12, ndio hizi nimetoka kusoma. Anasema the Quran does not therefore appear to lay down a sequence for the creation of the heavens and the earth. Anasema kwa kitendo cha Qur'ani sura ya 7 aya 54 kusema ardhi ndio iliumbwa kwanza, alafu Qur'ani sura ya 41 aya ya 9 mpaka 12 inasema mbingu ndio ziliumbwa kwanza, alafu ardhi ikafuata, alafu tena ikaja ikasema mbingu. Anasema hii inaonyesha kwamba Qur'ani haina mtiririko wa kueleza uumbaji wa mbingu na ardhi. Kama mambo yako hivyo, maana yake hata akija kueleza masuala ya sayansi utakuwa anaeleza yale ambayo tayari Biblia imeeleza. Kwa hiyo mpaka hapa Waislamu hamjui hivi Mwenyezi Mungu, kwa mujibu wenu, hivi Mwenyezi Mungu alianza kuumba mbingu au alianza kuumba ardhi? Waislamu hamjui.
Na nitashangaa kama mtu leo labda Ustadhi Kimwero aniambie eti mnajua, labda muandike Korani mpya, lakini hizi nilizonazo hapa zinasema hamjui. Hayo ndio yaliyojitokeza hata kwenye Korani sura ya 32 aya ya 4. Ngoja niisome pale. Sura ya 32, sura ya 32 aya ya 4. Ngoja nisome pale. Inasema hivi, sura ya 32 aya ya 4. Mwenyezi Mungu ndiye aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yao kwa siku sita, na akatawala kwenye kiti cha enzi. Ninyi hamna mlinzi wala mwombezi isipokuwa yeye tu. Basi je, hamkumbuki? Hapa napo amesema siku sita. Ufafanuzi wa Sheikh Abdallah Saleh Farisi anasema hizo siku sita alizozitaja Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe, sisi hatujui. Kwa hiyo hata kama mtaongea habari ya siku sita, kumbe hata hamjui ni kitu gani. Lakini sasa kwa sababu hamjui ni kitu gani, je, wanazuoni wa Kiislamu wao wanasema katika uumbaji nini kilichotangulia? Je, ni mbingu, ni ardhi au ni nini? Nimebahatika kupata kitabu hiki hapa, Minhaj al-Muslim. Ninakwenda kusoma ukurasa wa 94. Ninanukuu na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake hapa anasema Mtume, cha kwanza alichokiumba Allah ni kalamu. Kumbe hata wanazuoni wanajua, kwa sababu kwa Farisi, kwa tafsiri ya Farisi amesema hatujui hizo siku sita Mwenyezi Mungu alianza kuumba kwanza mbingu au alianza kwanza kuumba ardhi. Na wanazuoni wanasema alichoanza kuumba Allah kwanza ni kalamu. Kwa hiyo kwa mujibu wa wanazuoni Allah ameanza kwanza kuumba kalamu. Hapa ni kutoka kwenye Minhaj li Muslim. Lakini pia unaposoma katika Qur'ani sura ya 18 aya ya 86, naomba niisome hapa. Qur'ani sura ya 18 ile aya ya 86 inasema hivi. Qur'ani sura ya 18 aya ya 86 inaongea kitu kizito kuhusiana na uumbaji. Aya inasema, hata alipofika machweo jua aliliona linatua katika chemchemu yenye matope meusi, na hapo akawakuta watu. Tukasema, ewe Dhulkarnaini, ama uadhibu au watwae kwa wema. Sayansi ya Qur'ani inasema jua linatua kwenye matope. Sayansi hii utaisoma chuo gani? Iwe Tanzania au iwe hata vyuo vya nje, kwamba jua hili tunalolifahamu lililoko kwenye solar system kwamba eti linatua kwenye matope. Hii sio science. Haya ni makosa. Haya. Sasa je, Biblia inasema nini sasa kuhusu science na uumbaji? Biblia inasema nini? Cha kwanza, ukisoma kitabu cha Mwanzo, nataka nisome hapa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Inasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Huu mstari mmoja tu tayari umeshamaliza kanuni zote za science. Wanasayansi leo wanasema ili jambo litokee lazima mambo matatu yafanyike. Mambo gani? La kwanza muda, kwa maana ya time. La pili nafasi, kwa maana ya space, na la tatu mada, kwa maana ya matter. Katika mstari huu unasema hapo mwanzo, mwanzo ni muda. Alafu Mungu aliumba mbingu, mbingu ni nafasi. Alafu nchi, nchi ni mada, kwa maana matter. Kwa hiyo Biblia, yani kwenye mstari wake wa kwanza, mwanzo kabisa wa sura ya kwanza na mstari wa kwanza, imekuonesha tayari Biblia imethibitisha kanuni ya kisayansi ambao wanasayansi wote leo ndicho wanachoiamini. Kanuni hiyo Imeshathibitishwa na Biblia, imekwisha thibitishwa na Biblia. Twende tuangalie sehemu nyingine. Biblia ilitangulia kufundisha kwamba dunia ni duara. Dunia ni duara, na Biblia ilisema hayo kwenye kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 40, nitasoma ule mstari wa 22. Inasema hivi: yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia, na hao wote wanaokaa ndani yake huwa kama panzi. Yeye ndiye azitandazaye mbingu kama pazia na kuzikunjua kama hema ya kukaliwa. Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia. Kumbe tayari Biblia inajua dunia ni duara. Je, wanasayansi leo hawatuambii hivyo? Wewe shuleni husome hivyo? Na haya kwa mujibu wa Biblia yaliandikwa miaka zaidi ya 3000 kabla ya Kristo. Maana tunasoma hii ni miaka 750 kabla ya Kristo. Nabii Isaya anatuandikia hayo kwamba Mungu hukaa juu ya duara ya dunia. Kwa hiyo tayari Biblia inajua kuna dunia ni duara. Huenda Kimweri naye akasema dunia ni duara. Lakini ajue tayari ananukuu kile ambacho tayari Biblia ilisema. Huenda akasema, lakini ajue ananukuu ambacho tayari Biblia ilisema. Sasa kama hizi ni kanuni za kisayansi ambazo na wanasayansi leo wanazithibitisha, maana tayari Biblia imethibitisha kanuni za kisayansi. Lakini sio hivyo tu, sio hivyo tu. Kuna kitu kinaitwa solar system kwa wanasayansi leo. Biblia inasema nini kuhusu solar system? Naomba nikasome kitabu cha Zaburi. Zaburi 147, ninaenda kusoma ule mstari wa 4. Inasema hivi: huihesabu idadi nyota, huzipa zote majina. Kumbe Mungu ndani ya Biblia ameumba mfumo wote wa nyota, ile solar system yote. Na sio tu ameumba, kazipa na majina. Je, ni kuonyesha mfano alivyozipa majina? Naomba nisome kitabu cha Ayubu. Nakupa tu mfano mmoja kwamba je, kweli amezipa majina? Kitabu cha Ayubu, Nabii Ayubu sura ya 9 na mstari wa 9. Inasema hivi, sura ya 9 na mstari wa 9. Yeye afanyaye hizo nyota za dubu na Orioni na hicho kirimia. Kirimia ndio nyota zinazoitwa constellations. Kwa hiyo kwenye Zaburi 147 mstari wa 4 aliposema huihesabu idadi ya nyota huzipa zote majina, kumbe miongoni mwa hizo nyota kuna nyota zinazoitwa Kirimia na kuna nyota zinazoitwa Orion. Huu ni mfano kukuonyesha kwamba anaelewa ni nini anachokisema. Tuje kwenye kuumba binadamu, uumbaji wa binadamu. Kabla ya kwenda uumbaji wa binadamu, wanasayansi leo wanasema hii dunia ipo inaelea. Wale mnaopita TikTok siku za hivi karibuni, wale wataalamu wa anga wa vyombo vya anga wameenda huko, kila wakati wanatutumia picha, mara wako Mars, mara wako Jupiter, mara wako sayari mbalimbali, na baadaye wanakuambia tuko hapa sijui maili milioni 150 kutoka kwenye dunia. Kwa hiyo manake na dunia inaelea. Je, kabla hao hawajasema wanasayansi leo, Biblia inafundisha nini? Katika kitabu cha Ayubu, Nabii Ayubu, ile sura ya 26, nitasoma mstari wa 7. Ayubu 26 mstari wa 7. Hivi, yeye hutandaza kaskazi juu ya nafasi isiyo na kitu na kuutundika ulimwengu pasipo kitu. The world is suspended on nothing. Huyu ni mwanasayansi mkubwa, ndio maana nikakwambia Mungu ndani ya Biblia sio mwanasayansi, ila anaijua sayansi yote.
Hata wanasayansi leo wanakiri kwamba dunia inaelea. Hayo yalitangulia kusemwa miaka mingi sana. Tuje kwenye anatomy. Anatomy maana yake ni masuala ya maumbile ya binadamu. Katika kitabu cha Isaya, ile sura ya 44 na ule mstari wa 24, 44 mstari wa 24, anasema hivi: Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana nifanyie vitu vyote, nizitandae mbingu peke yangu, nienezae nchi. Ni nani aliye pamoja nami? Anasema mimi ndio ninayeumba watu tumboni. Huko tumboni anawaumbaje? Anawaumbaje tumboni? Turudi kwa nabii Ayubu. Ayubu anaeleza jinsi Mungu Yehova anavyoumba tumboni, ambaye ni mwanasayansi mkubwa. Katika Ayubu sura ya 10 nitasoma ule mstari wa 9 mpaka wa 12. Biblia inasema hivi: kumbuka na kusihi ulivyonifinyanga kama vile udongo, nawe je, utanirudisha uvumbini tena? Je, wewe hukunimimina kama maziwa na kunigandisha mfano wa jibini? Umenivika ngozi na nyama na kuniunga pamoja kwa mifupa na mishipa. Umenijazi uhai na upendeleo, na maangamizi yako yameilinda, na maangalizi yako yameilinda roho yangu. Hapa kuna mambo yanasemwa, umenimimina kama maziwa. Hapa ni lugha ya tafsida. Maziwa ni nini? Maziwa manake hapa ni mbegu za kiume zinapoingia, yani zinazotoka kwa mwanaume kwa mwanamke. Hapa anasema hukunigandisha kama jibini. Hizi mbegu za kiume zinakuwa pande la damu kama jibini, a clot of blood. Alafu baadaye anasema umeniunga kwa mishipa na mifupa, alafu kanivika nyama. Kwa hiyo tayari Ayubu anaeleza jinsi ambavyo Mungu mwenye ufahamu mkubwa ndani ya Biblia ameeleza habari za uumbaji. Kwa hiyo ukijiona huko jinsi ulivyo leo, hata kama hutataka kumwabudu na kumwamini Mungu Yehova, lakini naomba nikueleze, aliyekuumba sio Mungu anayesema ndani ya Qur'ani, sio. Kwa nini? Kwa sababu hata ndani ya Qur'ani katika surati Laili anasema naapa kwa yule aliyeumba kiume na kike. Sasa aliyeumba kiume na kike sio yeye, sio yeye, kwa maana sio Allah ndani ya Qur'ani. Aliyeumba kiume na kike ni huyu ambaye anasema Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni. Huyu ni Mungu Yehova. Na leo kwenye mada yetu sayansi katika Biblia na katika Qur'ani, kama tutaongea habari za mambo ya sayansi ambayo itahusika na masuala ya uumbaji, ikiwemo wewe ninayekuona hapa, unatakiwa kumpa sifa Mungu Yehova, wala sio Allah. Je, Yehova sio Allah? Yehova ni Allah, ila Allah ndani ya Qur'ani yeye akisema Allah ndio jina, lakini sisi tukisema Yehova ndio jina, Allah ni jina dhahania. Ndio maana katika Biblia katika Suratul Huruji, yani ni sura ya kitabu cha Kutoka, anasema thumma kalama Allah Musa wa qala rabb ana rabbu kad taharitu Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub alaykul qadir sha'in wa amma bi ismi Yahwa falam. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Bwana nami nalimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Wa ama bi ismi Yahwa, ama kwa jina langu Yahwe, falam, wao hawakunijua. Sasa katika Korani nzima hakuna jina Yahwe likimtambulisha Allah. Kwa maana yake huyu ambaye anasema yeye aliyekuumba tumboni, huyu Anamkusudia Mungu Yehova. Anamkusudia Mungu Yehova. Na huyo ndio ambaye hii sayansi yote tutakayoisema leo, yeye ndio amehusika nayo, kwa sababu yeye yuko zaidi ya science. Kwa nini nasema maneno haya? Iko hivi, leo tukisema dunia, leo tukilisema jua, leo tukiisema mwezi, leo tukiisema solar system, iko siku huyu Mungu ninayemsema hapa ataviondosha. Kwa nini? Yeye ndio aliyeviweka, ataviondosha. Maandiko yako mengi, maandiko yako mengi sana. Ukisoma, nitoe mfano hapa, aya moja, Mathayo sura ya 24 aya 29. Mathayo 24 aya ya 29 inasema hivi: lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Aya 30, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu ya juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Kwa hiyo jua la sasa ambalo wanasayansi ndio wanalifanyia hesabu, na mwezi wa sasa na nyota ya sasa na mbingu ya sasa na nchi za sasa, patakapofika huyo Yesu atakapokuwa anarudi tena, Biblia inasema mbingu na nchi na vyote vitatikisika na kutoweka, na jua litaacha kutoa mwanga wake. Kwa nini? Amekuja aliyeviweka. Swali, vitakapotoweka hivi vyote, dunia itabaki giza? Jibu ni kwamba hapana. Kwa nini? Katika uumbaji, kitabu cha Mwanzo panasema Mungu alipoumba akasema na iwe nuru. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Hapa Biblia haijasema iwe jua, imesema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, ulimwengu ulianza kuumbwa kupitia nuru. Kwa mujibu wa Biblia, jua lilikuja kuumbwa siku ya nne. Sasa swali, hizi siku tatu ambazo ilipatikana usiku na mchana, usiku na mchana kabla ya jua halijaumbwa, ziliongozwa na nini? Ndio hapa Biblia inakujibu, kulikuwa na nuru. Hiyo nuru ni nani? Yohana 8:12. Yohana ndani ya Biblia, Yohana 8 na ule mstari wa 12 inasema hivi: basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Ndio maana nakwambia tunapoongea habari za science, Mungu wa ndani ya Biblia ndiyo mwana, yani anaifahamu science yote. Unaona hapa Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, atakayenifuata mimi hataenda gizani kamwe. Kwa nini hutaenda gizani kamwe? Ni kwa sababu wewe utakuwa umemfuata Yesu ambaye ni nuru. Na ndio huyo ambaye tumesoma kwenye Mathayo 24 mstari wa 29 mpaka 30. Atakapokuja mwana wa Adamu, jua, mwezi, nyota na dunia vyote vitatoweka. Vikitoweka kisayansi hawana majibu wala hawana maelezo baada ya hapo. Lakini Biblia, ambaye Mungu huyu ninayemsema ndani ya Biblia mwenye ujuzi mkubwa, anakuambia itabaki nuru. Nuru ipi? Ile iliyotumika kwenye uumbaji zile siku tatu za kwanza. Maana yake jua, mwezi na hii dunia kwa mujibu wa Biblia ni nishati za muda tu.
Zilianza katikati na zitaisha. Yaani jua, mwezi na nyota vinaikuta dunia tayari ipo, na kabla ya dunia, na vitaisha kabla ya mwisho wa dunia. Kwa nini? Mungu muumbaji aliyeumba ataviondoa kama alivyoviweka. Je, kama ndivyo, huyu anayeweza kuviondoa kama alivyoviweka, huyu si ndio anaijua sayansi yote? Na ndio maana kupitia mdahalo huu pia naomba ukusaidie kujua yuko Mungu aliyekuumba wewe. Hata kama utakuwa Mungu mwingine, lakini ninayo habari njema kwako kupitia mdahalo huu, mahali popote unaponisikiliza, kwa haya niliyoeleza, yuko Mungu aliyekuumba wewe, sio huyu unayemwabudu kupitia Qur'ani, sio. Ninajua atakuja ndugu yangu hapa Kimweli, lakini nikuhakikishie kila atakalolisema tayari Biblia ilikwisha kulisema. Kwa hiyo Kimweli akija atakuwa anaithibitisha Biblia kile ilichosema. Na ukiona hivyo, maana nina uhakika wa 100%, na ukiona hivyo, tukitoka tu nje kwenye ukumbi huu, nenda moja kwa moja kanisani, kasalimishe maisha yako kwa Yesu. Ukifanya hivyo, utakuwa umemfuata Mungu wa kweli. Yesu alitembea juu ya maji. Wanasayansi wanayo Archimedes principle, the law of flotation. Yesu alitembea juu ya maji. Lakini Yesu alibadilisha maji kuwa divai. Mwanzo kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 10. Kitendo kilichofanyika pale ni chemical reaction. Yaani unabadilisha subsistence moja inakwenda kuwa subsistence nyingine. Maji yamekuwa divai. Yesu alifanya hayo. Leo wanafunzi wetu wakiyafanya hayo kwenye maktaba ni marudio tu, Yesu alishafanya. Lakini Yesu aliishinda gravitational force, alipaa kwenda mbinguni. Wanasayansi wanajua hapa katikati kuna force of gravity. Wakati mwingine mnasema Mtume Muhammad alienda Isra wal Miraji. Ile ilikuwa ndoto, haikuwa kama ya Yesu. Ya Yesu ilikuwa live, watu wanamuona kutoka mlimani kule wa Mizeituni kule Israeli. Yesu huyo anapaa na kwenda, amefika kwenye gravitation force, akaiamuru iachilie ili apite aende, kwa sababu ndiye aliyeiumba. Na Biblia Ufunuo 1:7 inasema tazama yuaja na mawingu. Kwa nini? Yeye ndio aliyeumba, anavitumia kama anavyotaka. Kwa hiyo Ustadhi Kimweli atakapokuwa anakuja kuisema science kwa mujibu wa Qur'ani, ninakuhakikishia atakuwa anathibitisha kile ambacho tayari Biblia imesema. Na kuna mengine najua atakuwa anatoa nadharia za kisayansi, scientific concept, ambazo pia ndani ya Biblia zimejaa nyingi, zimejaa nyingi. Nataka nihitimishe hivi. Nimeeleza kwenye habari za uumbaji, nimeeleza kanuni za science, kwamba science inaamini muda, nafasi na mada. Biblia imethibitisha katika Mwanzo sura ya 1 mstari wa 1. Nimethibitisha Biblia inasema dunia ni duara. Nimethibitisha Biblia inasema dunia inaelea. Nimethibitisha Biblia inasema nyota ziko nyingi na Mungu amezipa majina. Lakini pia nimethibitisha mwanadamu tayari ameumbwa tumboni. Haya yote yamefanyika min kabli Islam, min kabli Muhammad, min kabli Quran. Yaani yote haya yamefanyika kabla Uislamu, kabla mtume wenu, wala kabla Qurani. Tayari Biblia inayo. Je, Qurani itakuwa imekuja na sayansi gani mpya? Nikuhakikishie hakuna. Mungu awabariki kwa kunisikiliza katika awamu hii ya kwanza. Asante.
Inshallah ndugu yetu tumemsikia, ndugu yetu katika Adamu, Mtanzania mwenzetu, kaka yetu, tumemsikia amezungumza kwa mujibu wa imani yake.
Amezungumza kwa mujibu wa imani yake. Mada ni kitabu gani kinazungumzia science kati ya Qur'ani na Biblia? Kibinadamu yakitokea mengine, basi shukulia tu ni mambo ya kibinadamu. Katika kuongea mtu anaweza akanogewa, akachomekea chomekea na baadhi ya mambo, na hapo hapo akahamasisha watu wamjue Yesu na vitu kama hivyo. Haya ni mambo huwa yanatokea, lakini cha msingi hapa, kipi kitabu ambacho kimezungumzia science kati ya Qur'ani na Biblia? Kwa hivyo tumesikiliza na wote tuna akili timamu, tunafahamu. Kama nilivyosema, amezungumza kwa mujibu wa nini? Wa imani yake. Huyu ndugu yetu ni Mkristo na sisi ni Waislamu. Kwa hivyo lazima azungumze kwa nini? Kwa imani yake. Sawa sawa jamani, eh? Kwa hivyo sasa kwa wakati huu aje Ustazi Kimweri Jafari, umemsikiliza ndugu yako ameongea, na wewe ni mzoefu, bila shaka Waislamu wana kitu watapata kutoka kwako, na hata wale ambao wanatutazama live watapata kitu kutoka kwako. Sasa karibu na wewe uweze kuzungumza kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa Uislamu inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala akibatu lil muttaqin wala udwan illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ba'd. Maelezo tumeyasikiliza kwa dakika karibia 40. Na mimi napenda kusema haya maneno yafuatayo. Kwa uwezo wa Allah, haki itabainika na batili itaondoka. Jambo la kwanza ambalo nitaanza nalo, kaka yetu Danieli ametumia dakika 40 vizuri, hakutukana, akatoa maelezo mazuri. Lakini kitu ambacho nashangaa, mada inasema Qur'ani, Biblia na science. Ni kitabu gani kinaelezea masuala ya science kwa undani? Baina ya Qur'ani, Biblia, kitabu gani kinaelezea masuala ya science kwa undani? Naye akasema katika mukadima wake, sio kila kitu kiko ndani ya science ni sahihi, bali kuna vitu vingine vina makosa, na mimi nakubaliana naye kwamba si kinachotajwa katika science ni sahihi, kuna vingine vina makosa. Lakini ndio maana science imegawanyika katika makundi makuu mengi. Kuna science ambayo inaitwa theory, ambayo ni dhana, na kuna science inaitwa law, ambayo ni sheria. Sasa jambo likishakuwa law, maana yake kitabu cha Mungu kikipingana na jambo hilo, hapo lazima kuwe na question mark. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kabla sijaingia hasa kwenye maudhui husika, ningependa niwabainishie Waislamu na sio kwa Waislamu. Manabii wa Mungu walifanya kazi kuu mbili duniani. Kuna kazi za kawaida za kielimu walizozifanya na kuna miujiza walioifanya. Kwa hivyo lazima utenganishe matendo ya manabii ya kielimu yanayoweza kufahamika kielimu na matendo ya manabii ya kimiujiza ambayo yako out of human comprehension, yako nje ya utambuzi wa binadamu. Mfano, ukisema Yesu Kristo alipaa mbinguni kwenye mada ya sayansi kama hii, unataka kutueleza kwamba jambo hilo umeliondoa kwenye miujiza, umelifanya kuwa ni jambo la kawaida. Kiujumla, kuliondoa jambo la kupaa mbinguni kutoka kuwa muujiza kuwa jambo la kisayansi litahitaji jambo lifuatalo. Kama alikwenda mbinguni na kama aliweza kuvuka matabaka ya atmosphere kisayansi, unahitajika uwe na vifaa vya kisayansi vya kupenya. Kwa vile umelitoa kuwa sio muujiza tena, umelileta kwenye science, ulipaswa utueleze Yesu wakati anaondoka duniani alitumia kifaa gani cha kisayansi?
Ili kusudi isiwe ni muujiza sasa, kwa sababu sisi tuamini kwamba manabii wana uwezo wa kuvuka katika maeneo haya endapo watakuwa wanatenda matendo hayo kimiujiza. Na muujiza ni nini? Ni kitu ambacho kiko nje ya utambuzi wa kibinadamu, yani kiko beyond of the human comprehension. Sasa ukimwondoa Yesu katika muujiza ukasema kaenda kisayansi, vyombo vya anga vinavyotumiwa na wanasayansi. Sasa utueleze kibibilia, chombo gani Yesu kakitumia kisayansi kwenda angani? Jambo la pili, akasema Yesu alibadili maji, ile ni chemical reaction. Kwa hivyo anaendelea kutuambia kwamba haukuwa muujiza, na kadri unavyosema sio muujiza, unamuondoa Yesu kwenye daraja la unabii, unamfanya kuwa mtu wa kawaida kama mwanasayansi. Na ukimfanya mtu wa kawaida kama mwanasayansi, maana yake ni nini? Anachokifanya au alichokifanya chaweza kufanywa na mtu yeyote, maadamu tu awe na elimu. Hivyo watu walidhani muujiza kipindi kile kwa sababu hawakuwa na elimu, kumbe ni mambo ya kawaida tu. Kiujumla hapa, kaka yangu, utakuwa umemshushia Yesu Kristu hadhi yake. Mimi napenda niseme Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Isra wal Miraj, safari ile ni ya kimiujiza, lakini alituletea ndani yake mafundisho ya kielimu yanayokubalika kisayansi. Safari ni ya kimiujiza, lakini katika yale aliyoyaona yako ambayo science inakaribia kuyafahamu. Kwa hivyo mimi siwezi kusema Isra wal Miraj it was a scientific journey. No, siwezi kusema ilikuwa safari ya kisayansi, ilikuwa safari kiutume ya kimiujiza. Weka maiki vizuri huko. Jambo la kwanza. Jambo la pili, katika maelezo yake akasema,
Tuendelea. Kwa hiyo mwanga hauwezi kuwapo mpaka vyanzo vya mianga vinavyofahamika kisayansi viwepo. Na ukisema mwanga ulikuwepo wakati jua halipo, huo ni uongo kisayansi. Na kwa sababu mada yetu imejikita kwenye sayansi, lazima tuongee vitu vinavyoendana na sayansi, sio nje hapo. Na nitakupa maelekezo kidogo. Brother, leo hii tunaelezwa kwamba nyota zilikuwepo wakati zinazaliwa. Nyota zina kategori ya kutoa mpaka kufika kutoa mwanga, yani zina hatua mpaka nyota ifike kutoa mwanga. Nyota iliyo katika kiwango cha joto cha Kelvin 1500 kurudi chini haiwezi kutoa mwanga, haiwezi kutoa mwanga hata kidogo. Sasa lazima utueleze kwamba ile nuru iliyokuwepo ikatenganisha usiku na mchana ni nuru gani iliyokuwepo wakati jua halipo kisayansi? Na usituambie Yesu, kwa sababu ukisema Yesu unatuondoa kwenye sayansi, unatupeleka katika masuala ya kiimani ya kiroho. Tunataka tuambie kisayansi, ule mwanga uliokuwepo kabla jua halikuwepo ulitoka wapi? Kosa lingine tunaambiwa kwamba maji yako chini ya ardhi, chini ya mbingu, na kuna maji yako juu ya mbingu. Kitabu cha Mwanzo. Wakati Mungu alipoumba aliyatenga maji chini ya mbingu na maji juu ya mbingu, ikiwa na maana kwamba kwa mujibu wa Biblia mvua maji yake yameshaandaliwa tayari yako mbinguni, jambo ambalo linakwenda kinyume na sayansi. Sayansi inatuambia kwamba maji ya mvua yanatokea hapa duniani, na ili uelewe kwamba hilo nalisema ni kweli, ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 9, wa 10 na 11 inatuelezea kwamba kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, ndivyo litakavyokuwa neno langu nitakapolituma halitanirudia bure. Aya inasema kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia, yale maji ya mvua yaliyotoka mbinguni yakishuka hapa ardhini hayawezi kurejea tena mbinguni, jambo ambalo si kweli. Kwa nini si kweli? Kisayansi maji yako katika circulation, yako katika mzunguko. Sasa utakapotoa andiko lolote litakasema kuna mzunguko wa maji, lazima lita contradict kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 10, kwa sababu mstari wa 10 unasema maji yanayoshuka hayarudi huko yalikotoka. Kwenye Qur'an anasema la, Na jambo la pili, hakuna ukweli kwamba maji yako mbinguni. Maji yote unayoyaona ya mvua yanatokea hapa ardhini. Na ndio maana kwa watu waliosoma Qur'ani, ingize kidogo hapo. Tunaelewa katika Qur'ani Suratul Mulk aya ya mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu anasema sura 67 aya ya mwisho, Kul araaitum in asbaha ma'ukum ghaura faman ya'tikum bima'in ma'in. Mnaonaje maji yaliyoko hapa duniani yote yaondolewe, maji mengine mtayatoa wapi? Watu wanasema mvua itanyesha. Maji ya mvua yote yanatokea hapa ardhini, kwa sababu jua linapowaka huchemsha mito, maziwa, bahari na vyanzo vyote vya maji kuwa mvuke na kuingia katika anga la mbingu, na baada ya hapo hunyesha tena kama mvua. Na ndio maana katika moja ya aya za Qur'ani Allah anasema wasamai dhati raj'i, na hapa kwa mbingu yenye kujirejea. Nini maana ya mbingu yenye kujirejea? Maana yake mbingu kazi yake huchukua maji na kuyarejesha. Ukisikia neno kurejea ni kuenda mahala ulipokuwapo mwanzo. Kwa hivyo Qur'ani inaeleza kwamba maji ya mvua hutokea duniani, huenda mawinguni, kisha hurejea hapa duniani. Hii ndio Qur'ani aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad. Sasa ukisema ati Qur'ani imekopi kwenye Biblia, eti kwa sababu Biblia ilikuwepo kabla, hakuna kipengele hata kimoja ndani ya Biblia kinaelezea ufasaha wa sayansi kama Qur'an. Tunaambiwa na Biblia kwamba mimea ilikuwapo siku ya tatu, wakati jua limekuja siku ya nne. Waliokwenda shule wote hapa mnaelewa, haiwezekani mimea kupatikana wakati jua halipo. Labda Brother Daniel atuambie ni kwa sayansi gani kaisoma yeye inayosema kwamba pasipo na mwanga mmea unaweza kuota. Taaluma ya sayansi inasema ili mmea uote lazima kwanza uwepo mwanga. Sasa ikikosekana mwanga, maana yake mmea hauwezi kupatikana. Biblia inasema mwanga wa jua umekuja siku ya nne, wakati mimea imeshakuwapo siku ya ngapi? Siku ya tatu. Kitabu cha Mwanzo kina makosa karibia 10. Tunaelezwa pia kwamba Mungu akaumba mianga mikuu miwili, ule mkubwa ukatawale mchana na mwingine ukatawale usiku. Kwa mujibu wa Biblia, siku ya nne ndio jua likaumbwa. Maana yake vitu vyote hivi vilivyovitaja vishatangulia. Siku ya nne jua limeumbwa, na baada ya kuumbwa jua, jua na mwezi vyote vimeitwa mianga mikuu miwili, jambo ambalo si kweli. Mwezi hautoi mwanga, mwezi unaakisi. Kwa hivyo huwezi ukasema umeweka kioo kwenye jua, kioo kile kikamwaga mwanga upande wa pili kwenye ukuta, ukasema kioo kinawaka. Kioo hakiwaki, kinaakisi. Biblia inasema mwezi na jua vyote vinawaka, mianga, jambo ambalo si kweli. Tazama Qur'ani uliyosema imekuja baadaye ilivyosahihisha jambo hilo, sura ya 10 aya 5, wa huwa alladhi ja'ala shamsa dhiyaa wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Qur'an anasema yeye Allah ndio kajalia jua kuwa taa. Adhiya maana yake ni source of light, wal qamara nura, an-nur reflection of light, wakadarahu manazila, na Mungu akaweka vituo vya jua na mwezi, litaalamu adada sinina wal hisab. Hakuna mahala ndani ya Qur'ani limetokea kosa kama ndani ya Biblia mwezi na jua kuitwa mwanga, haipo. Wala hakuna aya hata moja ndani ya Qur'ani kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas Mungu aliwahi kuliita jua an-nur, hakuna. Maana yake nini? Huyu Allah alileta Qur'ani kwa Mtume Muhammad ametenganisha tofauti baina ya mwanga na nuru, yani light na source of light. Reflection light ni ule wa mwezi, sayari na vinginevyo. Source of light ni nuclear fusion, mwanga unatokea ndani ya nyota husika. Jua linapowaka pale kuna vitu vinavyoitwa nuclear fusion. Nuclear fusion nini? Ndani ya jua kuna kuni na kuna moto. Kuni ni hydrogen, moto ni helium. Helium inaunguza hydrogen, ndio maana jua linawaka. Ukisema Mungu aliumba mianga mikuu miwili, tuambie, na mwezi nao pia una nuclear fusion. Kweli mwezi una hydrogen na helium inawaka? Jawabu ni kwamba hakuna. Kwa mujibu wa Biblia, hilo ni kosa la kisayansi. Biblia inasema kwamba hata nyota zimetokea baada ya ardhi kuwapo, wakati tunaelewa kwamba super galaxy Yale magalaksi makubwa yametangulia hata Milky Way galaxy ambayo tunaishi ndani yake. Hii galaxy ambayo sisi dunia yetu imo ndani yake imetanguliwa na magalaksi makubwa yanaitwa super galaxy. Lakini kwa mujibu wa Biblia tuambiwa nyota zimekuja baada ya dunia kuwapo. Hilo ni kosa la kisayansi. Dakika 5. Katika dakika 5 nataka nielezee Qur'ani angalau dakika hizi 5, kisha nitakuja dakika 10. Semeni inshallah. Qur'ani inasemaje kuhusu kuumbwa mbingu na ardhi? Wanasayansi wameelewa kwamba kweli ulimwengu umeumbwa karne ya 20. Hapo mwanzo walikuwa na bishana wakisema ulimwengu hauna mabadiliko. The universe remained basically unchanging. Ndio kauli ya wanasayansi kuanzia karne ya 18 mpaka 20. Karne ya 20 mwanzoni mwaka 1905 hadi 15 wanasayansi wakaamini kwamba ulimwengu una mwanzo. Walijuaje? Baada ya kuelewa kwamba kila nyota katika ulimwengu inasogea kuachana na nyota nyingine. Yaani zile nyota tunazoziona angani, kila kukicha nyota moja inasogea mbali kuachana na nyota nyingine. Kisayansi inaitwa universe expansion. Hii universe expansion ndio iliyopelekea wanasayansi kuelewa kwamba huu ulimwengu kwa sababu unatanuka lazima uwe na mwanzo. Je, Qur'an nasemaje? Qur'an nasema wasamaa banainaha biaidi wa inna lamusiun, mbingu tumezijenga kwa mkono na tunazitanua. Wanasayansi walipoelewa kwamba ulimwengu unatanuka, wakaja na maelezo wakasema the universe, everything in the universe appear to be moving away from everything else. Kila kitu ndani ya ulimwengu kimeonekana kikitanuka na kuachana kingine. In other words, the universe appear to be expanding. Ulimwengu umeonekana unatanuka. Hilo ndilo ambalo limepelekewa na sayansi kuelekea katika kitu kinachoitwa ulimwengu na asili yake. Wakapata kitu kinaitwa singularity and the Big Bang. Singularity nini? Big Bang nini? Singularity ni wakati mada zote za ulimwengu zilipokuwa zimeungana mahala pamoja. Big Bang maana yake nini? Ni wakati ulimwengu ulipolipuka. Kwa wanasayansi wanasema according to the Big Bang, all matter was originally packed extremely in a nuclear of high density. This highly condensed nuclear then exploded. Wanasayansi wanasema hapo mwanzo nuclear na mada zote zimeungana mahala pamoja, kisha baada ya hapo kukatokea mlipuko. Qur'ani inaelezea muunganiko kama Ratika sura 21 aya ya 30, na inaelezea mlipuko kama Fatika sura 21 aya ya 30. Qur'ani iliyokuja miaka mingi baada ya Nabii Isa, baada ya Yesu, baada ya Musa, ndio iliyokuja kusahihisha asili ya ulimwengu. Brother Daniel amekuja hapa ametuelezea, lakini hajatuambia hatua kwa hatua ulimwengu umepatikanaje. Zaidi ya hapo akasema Qur'ani imekopi siku 6 kutoka kwenye siku 6 za Biblia. Si kweli. Biblia inapoelezea siku 6 inaelezea siku 6 za kuzama kwa jua na kuchomoza kwa jua. Qur'an inapoelezea siku 6 inaelezea siku 6 ambazo ni out of that. Akasema kwa mujibu wa Abdullah Yusuf Ali, mfasiri wa Qur'ani kwa lugha ya Kiingereza, anasema kwamba jambo hilo lina utata. Kama lina utata nitakuja kulifafanua baadaye, na si kweli kwamba lina utata. Akanukuu kitabu hiki akasema cha Muislamu mwenzenu. Ni kweli Muislamu mwenzetu Dr. Maurice Bucaille, lakini angetueleza kwamba kabla ya kuwa Muislamu alikuwa nani? Alikuwa Mkristo. Ni kwa nini ameamua kuwa Muislamu? Baada ya kustudy Bible na Qur'ani akagundua kuna makosa ndani ya Biblia, akawa Muislamu na akatuachia kitabu hiki hapa. Nyuma ya kitabu chake anasema he was surprised to find a statement on natural phenomena whose meaning can only be understood through modern scientific knowledge. Alipoisoma Qur'ani alishtushwa baada ya kuikuta Qur'ani ina maelezo ambayo ili uyafahamu lazima uwe mtaalamu wa sayansi na teknolojia ya kisasa, tena mtu uliyesoma vizuri. Kwa hiyo Brother Danieli, kwa elimu tuliyokuwa nayo mimi na wewe, huna uwezo wa kuikosoa Qur'ani hata kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Qur'ani imetimia. Dakika zimebaki ngapi? Kama sekunde 20.
Maisha.
Baadaye inshallah nitakuja kuelezea hatua zifuatazo kwenye kuumbwa kwa ulimwengu, lakini nimeprove wrong yale aliyodai ndani ya Qur'ani na nimeprove kwamba Qur'ani iko sahihi kwenye maelezo yake ya kisayansi. Wahiru dawana alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah ndugu zangu,
Tumemaliza Ustadh Kimweli kwa namna alivyofafanua. Kuwepo mara ya kwanza tukasikia,